Kamati ya Bunge ya Miundombinu imefanya ziara ya kutembelea shirika la TBA kuangalia mradi wa majengo ambayo yanajengwa na shirika hili kwa ajili ya makazi ya wananchi wa maeneo ya Magomeni. Kamati ya Bunge imejiridhisha na imeona kazi ambazo zimefanywa ni nzuri, lakini kubwa zaidi tunawapongeza TBA kwa ubunifu ambao wameufanya, hasa kupunguza gharama. Tumeshuhudia kiwanda cha matofali, tumeshuhudia kiwanda cha kuchanganya zege ambacho kimsingi kinapunguza gharama za mradi. Ombi langu tu kwa shirika ni kuwa wabunifu wa kuangalia majengo mengine ambayo watayafanya, kwa sababu tumeona eneo la mradi kuna eneo kubwa sana ambalo limebaki wazi. Na hizo ni jitihada ambazo wamezifanya za ubunifu, wakapunguza eneo, wakajenga yale majengo yakaenea kwenye eneo moja. Kwa hiyo eneo jingine ambalo lipo sasa, waangalie mipango mizuri ambayo watajenga miradi mikubwa ambayo itakuwa kivutio na itakayolifanya shirika liweze kujiendesha kibiashara. Lakini tunaiomba serikali iharakishe kuwapa fedha ambazo zimebaki kwa ajili ya kukamilisha mradi huu, takriban zaidi ya bilioni 14 ambazo zinahitajika ili mradi huu uweze kufanya kazi. Tunaomba Mheshimiwa Waziri muwape uwezo TBA. TBA wakiwezeshwa wana nafasi ya kufanya vitu vikubwa vya maajabu. Mimi naamini kwa picha ambayo tumeiona kwa siku ya leo, kamati ya Bunge imejiridhisha, inaona kabisa kwamba mnafanya kazi. Na yapo ambayo tulikuwa tunajiuliza waheshimiwa wabunge kwamba zamani haya hayakufanyika, kwa nini? Na kwa nini kwa muda mfupi huu TBA inapewa dhamana na kuweza kujenga majengo kama haya?
Kwanza nianze kushukuru sana Mungu ametujalia leo tuko hapa kwenye mradi wetu wa Magomeni kuangalia nyumba ambazo wenzetu TBA wanaendelea kujenga. Lakini nishukuru kamati kama mnavyoona kwamba wamejipanga vizuri, tunatumia muda wetu vizuri na saa nyingine tutafanya mpaka muda wa ziada kuhakikisha kwamba wao waheshimiwa wabunge hapa wanatambua na kufahamu na kuona namna ambavyo sisi kama serikali tunasimamia miradi hii. Mradi huu unakwenda sasa hatua za mwisho, tuko zaidi ya 70% kwenye ujenzi wa majengo haya. Lakini mnaona kabisa katika mazungumzo imeonyesha kwamba kuna kiasi cha fedha ambacho wenzetu TBA wameandika kwenye wizara kuomba fedha za kumalizia mradi huu. Niwahakikishie tu kwamba serikali hii imejipanga na nimshukuru Mheshimiwa Rais ametupa kazi, lakini bado anaendelea kutupa fedha ili tuweze kufanya kazi zetu. Siku ya Alhamisi wataalamu wa wizara watakuja kuhakiki na kuona kile ambacho TBA sasa wanaomba kwa ajili ya kumalizia mradi huu, wanahakiki na tupate sasa gharama halisi kulingana na namna ambavyo watafanya uhakiki, tuwape fedha wamalizie majengo. Niwahakikishie tu Watanzania kwa ujumla na hususan wakazi ambao walikuwa wanakaa hapa, tutaenda kuwa na nyumba 644. Kwa wakazi ambao walikuwa wanakaa hapa, kama Mheshimiwa Rais alivyolisukuma kwamba tuwajengee nyumba nzuri zenye kiwango cha hali ya juu. Na niseme tu kwamba muda sio mrefu atakuja kuingia kwenye nyumba hizi zitakuwa zimekamilishwa. Lakini cha zaidi pia uone kwamba tumechungulia kule na tumeona kwamba nyumba hizi zinajengwa kwa viwango vya hali ya juu. Niwahakikishie tu kwa wakazi walikuwa hapa watafurahia kuishi hapa kwa sababu nyumba zenyewe zimewekwa kwa viwango vikubwa, lakini baadaye zile huduma zingine ambazo ni za kiutu zitasogezwa hapa, kwa maana ya ile michezo, tutakuwa na miradi ambayo itaendelea hapa kwa sababu haya majengo yakikamilika, eneo hili ni kubwa, tutakuja na uwekezaji wa aina kubwa ili kuona kwamba wakazi watakaokuja katika maeneo haya pia wanakuja kupata faida na manufaa na furaha kubwa katika maisha yao wakiwa katika maeneo haya.
Wakala wa Majengo umekwisha andaa mpango kabambe kwa maana master plan ya eneo hili, na hii sisi tunaita ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili ni kujenga majengo kwa ajili ya kupangisha, lakini pia majengo ambayo yatatoa huduma kwa ajili ya wakazi walioko hapa. Hiyo feasibility study imeshaandaliwa, imeshakamilika. Sasa hivi shida tulionayo ni fedha. Nadhani pia mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ameongea. Pindi tutakapopata fedha ambazo tunadai serikali, tuna mpango wa kuanza utekelezaji wa master plan ambayo tayari tulishaiandaa. Kinachofanyika hapa ilikuwa ni uboreshaji, kwa maana wale waliokuwa wakiishi hapa waweze kupata makazi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana mahitaji na hadidu za rejea ambazo zilitufanya tuweze kupata ubunifu huu ilikuwa ni mahitaji ya wakati ule yalikuwa ni yapi. Kuna maboresho kidogo ambayo tumeweka kwa maana kuwa na lift, kuna maboresho ambayo tumeweka kwa maana kuwa na ramp, lakini pia kuwa na umeme.
Hata hivyo tumezingatia kwamba kuna masuala ya moto, kwa hiyo kwenye kila floor kuna fire extinguishers ambazo tumeweka. Kwa hiyo ubunifu umefikia hapo. Kimsingi ilikuwa ni maboresho kidogo kutokana na hali iliyokuwepo, lakini kwa miradi ya kwetu sisi ambayo ni ya uwekezaji tunafanya upembuzi yakinifu. Nia ni kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kikauzika tofauti na hii. Kwa hiyo hilo tumelipokea kama alivyolisema, na ni kweli kwamba tutazingatia.